Baada ya muda kupita toka Julius Caesar auawe, Cleopatra mara hii anamwalika Jenerali Marcus Antonius amtembelee ili kuendelea kudumisha ukaribu wake na utawala wa Roma, bila kujua kwamba anazidi kuiweka matatani nchi yake. Jenerali anaitikia wito na anafika nchini Misri wakati wa majira ya baridi, na mara tu baada ya mapumziko hayo, jenerali anaamua kurejea tena Roma. Baada ya kuondoka kwake, Malkia Cleopatra anajifungua mapacha na hapo anafikisha rasmi idadi ya watoto watatu. Mwaka wa 37 KK, Cleopatra na wanawe watatu wanaungana na Antonius kupigana na Octavian ambaye ni mpinzani mkubwa wa Antonius huko Roma. Mapigano kati ya majeshi ya Octavian na yale ya Antonius pamoja na Cleopatra yanafanyika Actium, Ugiriki, kwenye mwezi wa Septemba. Na katika mapigano hayo meli za Octavian zinafanikiwa kushinda na kusababisha hofu kubwa kwa Jenerali Antonius kiasi kwamba kumshauri Cleopatra watoroke. Wanafanikiwa kutoroka na kurudi katika milki ya Cleopatra, lakini wote wanaamua kujiua katika mwaka unaofuata mara tu baada ya Octavian kuwasili nchini Misri. Tarehe 12 Agasti 30 KK, Jenerali Antonius anafariki dunia kwa kujiua mwenyewe, kwani aliogopa kuonyeshwa kama mfungwa mbele ya halaiki. Baada ya kifo chake, Malkia Cleopatra naye anaamua kujiua kama ishara ya ushujaa, kwani Malkia alitambua kuwa kama akiwa hai basi atakuwa mfungwa wa Octavian. Cleopatra anaagiza sumu ya nyoka aina ya aspi ambayo iliingizwa kwa siri sana kupitia kapu lake lilokuwa likitumika kuletewa matunda. Anavaa mavazi ya kimalkia na kuamua kujitoa kama kafara kwa Amel, mungu wa jua wa Misri. Muda wa mwisho wa uhai wake Malkia ulikuwa kama maigizo na unakumbukwa sana katika historia ya maisha yake. Pia mwisho huo unaweka ukomo wa utawala wa ukoo wa Ptolemy katika nchi ya Misri. Asante kwa kuwa nami na karibu katika vipindi vingine.